A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma za ziada kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tumependelea kuzungumzia mada ambayo ni nyeti sana, ambayo kwa uhalisia tu wa kibinadamu tunaona kama vile ni kitu ambacho kimezuka hivi, tofauti na Uislamu namna ulivyokielezea. Lakini Uislamu umekielezea hiki kitu kwa mapana sana, na kitu chenyewe kina herufi mbili tu katika lugha ya Kiarabu, ama labda ikija kwa njia ya maarifa basi huwa ni herufi nne. Nacho kitu hicho ni alhubbu. Alhubbu kwa Kiswahili ni neno litakuwa na herufi sita kwa maana ya upendo. Upendo ninaopenda kuuzungumzia hapa ni upendo wa wanandoa, ima kabla ya watu kuingia katika ndoa ama baada ya watu hawa kuingia ndani ya ndoa. Mapenzi yapo ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Fankihu ma taba, oeni wale wanawake mnaowapenda. Ina maana ni neno lile lile hubu, yani sharti kuwe kwamba anayeoa awe na mapenzi, asiwe na matamanio, na anayeolewa awe na mapenzi dhidi ya yule anayemuoa, asiwe na matamanio, kwa maana ya kutamaniana. Watu hao wanatakiwa kupendana badala ya kutamaniana. Hiyo ndo Qur'ani ilivyokuja. Na Mtume naye sallallahu alayhi wasallam akaja kutuambia, tazawwajul waluda alwaduda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Tazawwajul waluda, oeni wanawake ambao wana kizazi, alwaduda, wale wenye mapenzi ya kweli. Yani neno hubu lazima liwepo. Sayyidina Daud alayhi salatu wasalam, Nabii Daudi alikuwa ni sahibul ghira, ni mtu mwenye wivu sana. Na hakuna wivu kama humpendi mtu. Huyu alikuwa anampenda sana mkewe, na ndo maana kukaingia neno wivu. Na alikuwa akifunga mlango kwa nje wakati anatoka. Akitoka yeye mlango huufunga yeye nje, alafu mkewe akabaki ndani. Lakini wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimulia habari za Nabii Allah Daud kuhusiana na wivu wake Nabii Daudi, basi walitadarak baadhi ya masahaba na kusema, wallahi mimi nikimkuta mwanaume anazungumza na mke wangu, la uqatti'anna unuqa, nitamkata kichwa.
Basi baadhi ya masahaba fadhajja, wakaanza kumkemea, unamkataje mtu kichwa hali ya kuwa kuua ni haramu? Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakuta katika ugomvi ule, akawaambia, hakika Nabii Daudi alikuwa ni mtu mwenye wivu sana, na huyu bwana anayeonyesha wivu hapa, basi wa inni aghyaru minhu, mimi nina wivu kuliko Daudi. Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kama Daudi wivu wake ulimpelekea kufunga mlango na kuondoka na funguo, basi mie nina wivu zaidi ya Nabii Daudi. Wivu huu si haramu, wivu ni sunna kama tunavyosikia watu wakisema, tabaan ni sunna kweli, lakini wivu huu ni kwa nani? Utakuwa sunna kwenye njia ya halali na utakuwa si sunna kwenye njia ya haramu, kwa maana ya kwamba unaona wivu kwa hawara haiwezi ikawa sunna, kwa sababu hii ni zinaa. Lakini itabaki kuwa wivu uko pale pale katika hukumu za sheria endapo unayemuonea wivu ni mke ama mume. Kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, japo katika daraja za hadithi imewekwa kama ni dhaifu bal maudhua. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema, man ashiqa wa affa famata fahuwa shahid, atakayependa haswa kumpenda mkewe ama mke kumpenda mumewe, wa affa, na akajichunga asiende nje ya ndoa yake, famata, alafu akafa ndani ya uaminifu wake ule, fahuwa shahidi, mtu huyu ni sawasawa na mashahidi waliopigania Uislamu. Hii inaonyesha namna gani mapenzi yanavyokuwa katika Uislamu. Si haramu, bali huwa haramu kutokana na unakopenda. Na yule bwana alikuwa sema, alhubbu sa'bun fala ta'bath liqailihi farubbama qatalatka alha'u walba'u, mapenzi ni kitu kizito, usimzomee mtu anayeyazungumza mapenzi, mchukulie kama alivyosema. Farubbama qatalatka alha'u walba'u, huenda zikakuwa hizi herufi mbili he na be, kwa maana ya hubbu. Alhubbu gharama, mapenzi ni gharama, mapenzi ni mazito. Sasa hivi ukizungumza mambo haya mtaonekana sasa mmeanza kuwa wahuni, kwamba mnaanza kuzungumzia mapenzi. Si haramu ati, ni vitu alivyokuwa anavizungumza Mtume mara kwa mara, na alikuwa anahimiza watu wapendane, hususan wanandoa. Na tunamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akicheza na Bi Aisha, wanakimbizana. Leo kuzikuta ndoa za namna hii, basi wanakuambia huyu bwana kawa vile Muhindi, anawaiga Wahindi. Inaonekana Wahindi ndio hao wanajua mapenzi. Kumbe ni Uislamu nao umetamka vitu vyote hivi. Bali tunaweza kutafuta vitabu ambavyo vinatuelezea mambo haya ya mapenzi katika Uislamu. Maulama wametunga, na kuna kitabu kabisa kinaitwa Maswari'ul Ushaq, yani kinaelezea watu wanaokufa kwa sababu ya mapenzi. Yamo katika Uislamu, lakini wanakufaje? Wanakufa kwenye mapenzi ya haki au wanajifia tu? Kwa hiyo mapenzi nayo ikiwa katika halali basi huhimizwa, lakini mapenzi katika sheria yako namna mbili. Kuna mahabbatu akhyarin wa mahabbatu aghyar. Kuna mapenzi akhyar, mapenzi mazuri, wa mahabbatu aghyar, na kuna mapenzi ambayo yanaleta chuki, wivu, bila kutazama unapenda wapi. Kwa hiyo tunafundishana katika ndoa watu kupendana, Na kule kupendana ndo Uislamu ulivyosema. Mtazame Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha wa radhiyallahu ta'ala anhu, yale mapenzi aliyokuwa nayo kwa Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Siku moja anatoka zake kwenye mihangaiko yake anamkuta Bi Fatima anapiga mswaki. Basi akasema, halauti ya udal araki bisughriha ama khifti ya udal araki araka law kunta min ahli alqitali qataltuka ma faza minni ya siwaku siwaka. Sayyidina Ali bin Abi Talib amkuta Fatima anapiga mswaki, lakini akasema hadhauti ya udal araki bisughriha, ewe mswaki unathubutu kuingia katika kinywa cha mke wangu Fatima? Ama khifta ya udal araki araka, huogopi kwamba mimi mwenye mke nimefika na kuona we mswaki? Law kunta min ahli alqitali qataltuka, ungekuwa ni kiumbe unaoweza kupigana, wallahi leo ningekutia mabao. Mafaza minni ya siwaku siwaka, hakuna mtu ambaye amefaulu kuweza kumshika Fatima zaidi ya we mswaki. Yani wewe ndio umenishinda peke yako. Ni wivu, na wivu ni mapenzi. Ukimwacha huyo, mtazame Qais Laila ambaye alijulikana kwa jina la Majnunu Laila. Alikuwa na mapenzi na historia inasema wala hakumuoa baadaye. Yani alimpenda huyu mwanamke akaishi naye wakapendana kwenye zina, lakini historia imemaliza kwamba wala hakuwa mkewe baadaye. Huyu siku moja amefuatana na wenzake, akaonekana anacheka, akamwona mbwa pembeni, akacheka sana, akatabasamu kweli kweli. Sasa tumuuliza, bwana Qais, kitu gani kinakufurahisha? Asema, yule mbwa nimemuona, inna hadha alkalb min hayy Laila, huyu mbwa anaishi mtaa ule wa Laila ule. Kwa hiyo kila kinachokaa mazingira ya Laila basi ni Laila. Kwa hiyo akampenda mbwa na amekariri kwamba mbwa huyu anakaa mtaa wa Laila, mbwa huyu anakaa mtaa fulani, yani anawajua mpaka viumbe wanaoishi kwa Laila. Haya ni mahaba yake, japo yalikuwa ni mahaba ya haramu. Lakini pia watazame na washairi walokuja na maneno mbalimbali kuona mapenzi yanakuwa vipi, watu kupendana kunatakiwaje. Asema, fama thamma illa alwaslu an kulli fabihim wa hasbuka fawzan dhaka in kunta wa'iya ama saimta min aishiha nafsun wa ali tabitu binari alabdi talqa bilmakawiya ama mautuhu fihim hayatun wa dhulluhu huwa al-izzu wat-tawfiqu ma zala ghaliya ama yastahi man yad'i al-hubba bakhila bima lihabibi anhu yad'uhu dhaliya. Asema ama yastahi, hivi mtu haoni aibu? Man yad'i al-hubba bakhila, anayedai kwamba mapenzi ni bakhili, mapenzi yanaleta chuki, mapenzi ni utata. Bima lihabibi anhu yad'uhu dhalia, kwa ushahidi gani aliokuwa nayo mpaka akaona mapenzi yanafanya mambo hayo? Ama tilka da'wa kadhibun laysa hadhuhu, haya madai yanayoyadai, je, hayajawa katika uongo kutokana na hadhi yake alionayo katika mapenzi yale? Minal hubbi illa qawluhu wal amania, huyu hajapenda bado, isipokuwa anazungumza naye ajulikane. Ama anfasul ushaqu mulika lighairihim, hivi hamjaona wale walojidai wana mapenzi kwa wake zao, wanawake wana mapenzi kwa waume zao, lakini walikuja kumilikiwa na wengineo, walikuja kuolewa na wanaume wengine. Biijma'i ahli alhubbi ma zala fashia, Kwa sababu yeye hakukusanya mapenzi kwa mwenzake na akajikuta amefeli. Ama sami'a al-ushaqu qawla habiba, kwani hawa wanaopenda hawajawahi kusikia wake zao. Lisabbibiha wafim min alhubbi shakia, wakapeleka kesi kwa wakwe zao mara kwa mara. Ni kwa sababu anapenda mumewe, anampenda mumewe, anahitaji kuwa naye, lakini mume wenyewe ndo huyu kisirani. Mume wenyewe hajui muda gani anamhitaji mke wake. Walamma shakautu lhubba qalat kadhabtani. Haya ni maneno ya Lisanul Hal, kwamba wakati nilivyoanza kuyazungumza mapenzi ubaya, so mapenzi yanaua, mapenzi hayafai, mapenzi kadha kadha, mapenzi yaliniambia mbona wanisingizia? Famali aral a'la minka kawasia, mi nikae wapi? Kwa sababu viungo vyako havionyeshi kuwa vinapokea mapenzi ya mwenzako. Watanhal fala hubba hatta yalsaqa alqalbu bilhasha, hakuna mapenzi mpaka moyo ushikamane na viungo. Watakharasu hatta la tujiba almunadia, na uwe kiziwi usije ukamuitika mwingine, uwe kiziwi usimsikie mwingine. Haya ndo mapenzi. Watu ili waishi vizuri kwenye mapenzi yao, watu ili waishi vizuri kwenye ndoa zao, ni kitu chepesi sana ambacho ni ghali vile vile. Mwanaume ameshindwa kumsifia mkewe na mke pia akashindwa kumsifia mumewe. Hatimaye sasa ndoa zikaja kuvurugika, kwamba mwanaume akampata mwanamke anayejua kumsifia nje na mwanamke naye akapata mwanaume ama wanaume wanaomsifia nje ya ndoa yake, na wakawa ni watu wanaoishi maisha mazuri wanavyojiona, kwa sababu kapata mtu anayemsifia kitu kile kakikosa katika ndoa yake. Sifa tu. Mtazame bwana mmoja aliulizwa, unampenda mkeo? Akasema, usiniambie kabisa kwa mke wangu. Unampenda? Nampenda sana. Akasema, ma huwa mada hubbika laha, hebu tuambie kiwango cha mapenzi kwa mkeo. Akasema, mwataka mjue kiwango cha mapenzi, siwezi kuwaeleza kwa ufasaha, lakini kwa uchache wake iko hivi: qalbuha qalbi wa qalbi qalbuha, ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha. Moyo wangu ni wa kwake na moyo wake yeye ni wangu, roho yake ni yangu na roho yangu ni yake. Fa ana wa hiya qalbun wahidun hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha. Naona kinachonitosha mimi ni mchicha na mke wangu kinamtosha. Kinachomtosha yeye kinanitosha mimi na kinachonitosha mimi ndo kinamtosha yeye. Ina maana hapo kamaliza sentence, siwezi kuuliza tena maswali mengine. Mnakula kitu gani? Kinachonitosha mimi ndo kinachomtosha mke wangu, manake tunaridhika katika maisha yetu. Lakini alikutwa bwana mmoja, mkewe alipoona mbona wenzangu wanasifiwa na waume zao, siku hiyo bwana akawauliza wenzake, kwani kitu gani kinasababisha mume anamsifu mke wake, anampenda mke wake? Akasema atajammul, kujipamba. Mwanamke atakiwa ajithamini, ajijue yeye ni mwanamke, ni mke. Akishajijua kuwa yeye ni mke, basi nini kinatakikana kwake kifanyike ili atunze ndoa yake? Sasa leo weza ukamkuta mwanamke nguo aloamka nayo amedeki, kavaa hiyo hiyo, kafua kavaa hiyo hiyo, kapikia moshi hiyo hiyo, na anampokea mume na nguo hiyo hiyo usiku. Sasa akifika nje ametoka na harufu za magari ya taka huko nje, na akaingia ndani nako akutana na harufu ya moshi. Sasa hajui anapambanua vipi kwamba wapi afadhali. Alafu utahitaji thamani ya kwako wewe iwepo kwa mume, haiwezekani. Sasa yule mwanamke akajiremba kisawasawa, akajipamba, akajimaliza katika kioo. Mume kaingia na matasbihi yake, maana ajifahamu mtu wa msikitini. Alipoingia ajifanya mara kasawiki, anapita pita ili amuone kwamba leo mke mashallah amekaa vizuri. Yule yuko na matasbihi yake, subhanallah, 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 la ilaha illallah.
Ikabidi aulize mke alipona mume hana shughuli, hasemi kwamba bana umependeza mke wangu mashallah. Akaona mbona haongei, ikabidi amuulize, mume wangu leo vipi, nimependeza? Araki kalqirdi fawqa shajara, una lolote? Akaona kaa nyani tu juu ya mti. Maana ile tabia ya mwanzo ikawa kama vile imemwathiri, ndio imemzoea. Kwa hiyo hakuona tofauti yoyote, kana ni yale yale. Kwa hiyo mwanamke kuijua thamani yake si kule kuolewa tu, bali akishaolewa ana thamani vitu vidogo dogo sana huwa ni vikubwa kwa mume. Usafi, na mume naye pia kuwa safi. Lakini yale yale alotuambia Mtume kuwa ni haramu, mwanamke kujipamba manjiani, mabarabarani, kuonekana na wanaume wengine haramu, ajipambe kwa mumewe, ndo hatuyaoni sasa. Tunayaona akienda sokoni mpaka wapishana naye washangae, yule mwanaume Mungu naye kaumba mashallah, lakini mkewe ndo aliyepishana naye, kwa sababu hii tabia nyumbani kwake haijawahi kutokea, na kama inatokea ni mara moja moja. Akisharudi harusini huzivua zile nguo. Ina maana we hujastahili kuvaliwa nguo za namna hii. Kwa hiyo ndoa inajengwa na vitu vidogo kimitazamo, lakini ni vikubwa katika akili za wale watu. Mfano mdogo ni kwamba tunapata kesi nyingi zinakuja kutokea kwamba mume wangu mimi yuko kadha, yuko kadha, yuko kadha, lakini siku ukikaa naye ukamuita yule mume kama vile kusuluhisha, basi atakayosema ni haya haya, oh, kitanda hakitandikwi, sijui hivi, hakufanywi hivi. Ni mambo ambayo yani hayana hata faida, lakini yana faida kwenye ndoa. Hayana faida kwa nini? Hayana faida kwa maana ya kuyapuuza mwanamke yale mambo, na kila anachokifanya mwanamke huandikiwa thawabu nyingi sana. Mwanamke akipika chakula hupata thawabu, mwanamke akitengeneza maji hupata, yani kila anachokifanya kwenye ndoa mpaka kumnyonyesha mtoto wake mwenyewe vile vile hupata thawabu, kwa sababu ukiingilia sheria ukatafute, utakuta haya mambo magumu yote hayamuhusu mwanamke katika sheria, ni mambo ya mwanaume. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wakati wa ukhalifa wake amefuatwa na bwana mmoja huko anatukanwa na mkewe kisawasawa. Kwa ngoja niende kwa Amiri al-Mu'minin nikamshtakie, labda nikapata suluhu ya mke wangu. Yule bwana anafika kwa Sayyidina Umar, afika tu barazani akuta Umar anatukanwa matusi mara 10 ya yeye alotukanwa. Akaona nakuja hapa kushtaki ndo nayakuta haya, ikabidi aondoke zake. Umar anatoka anamkuta yule bwana anaondoka zake, ikabidi amuite, wewe bwana salama, ulikuja kwangu? Ndio. Mbona waondoka? Nilileta kesi natukanwa sana na mke wangu, lakini nakuja hapa nakuta wewe ambaye ungeamua kesi ndo watukanwa zaidi yangu mie. Akamwambia kaa chini ndugu yangu nikueleze. Hasira za wanawake ni kama moto wa kifuu tu. Najua katika sheria ya dini mwanamke si mchanjaji kuni, mwanamke si mpishi, mwanamke si mfanyaji kazi ngumu, lakini pia amenizalia watoto, ananyonyesha watoto. Walaisa biwajibatin alaiha, haya yote si lazima kwake. Sasa mimi namvumilia kwa sababu siwezi kunyonyesha, mimi sina ziwa. Lakini pia nikisema nitashughulika na mambo ya vyakula vile vile sitoyaweza kama mwanaume. Nafanyaje? Namvumilia, najua yataisha kwa wakati. Hii ihtimal, kuvumiliana, kitu ambacho pia hakipo sasa hivi, ni wachache, na Mungu awadumishe wenye uvumilivu, lakini vile vile atunusuru na atupe uvumilivu ambao hatuna uvumilivu. Haya mahaba, nikimalizia mada yangu kwa leo, mahaba ina maratib. Maratib kwa maana ya daraja.
Na hizi daraja ziko 10 za mahaba. Yani nimelitanguliza neno hubu kwa sababu ndo linajulikana sana, lakini kuna hubu, kuna gharam, kuna ishqu, kuna mawadda, hivyo kuna daraja ziko 10. Hii tuiweke kiporo kwa ajili ya kuja kuichambua vizuri zaidi, lakini kwa uchache itosheke, tutosheke kwa haya. Tupende familia zetu, tupende wanaume, tupende wake zetu, wanawake wapende waume zao. Mtume alituachia ujumbe kwa hadithi moja ambayo ndo ninamalizia na kufunga mada yangu. Alisema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu nyie ni yule ambaye mpole, mstaarabu, mcheshi, anaeleweka katika familia yake kwa mkewe. Yani ni mtu ambaye anaweza kukaa na familia, ambapo wengi hatuna muda wa kukaa na familia zetu. Ni watu tunatembea, hata tukiwa free vile vile tunajitia ubize. Twatoka, hayuko kazini leo, lakini atakuwa busy, ataenda kushinda kwa rafiki yake mpaka apigiwe simu, chakula tayari, nishakula kwa rafiki yangu. Sasa lini unakaa kwenye familia ukala? Kwa Mtume anatuambia mbora wenu ni yule ambaye mbora kwa familia yake. Yule ambaye atasifiwa vizuri na mkewe, basi ndo mbora huyo. Na yule ambaye atasifiwa mbora na mumewe ndo mbora. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora kwa wake zangu, na mimi najua kuilea familia yangu. Kwa hiyo tufate manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutafuzu. Tufate Mtume aliyotuelekeza katika maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa yanahitaji mapenzi ya dhati ambayo haswa inapatikana katika zile daraja 10. Iko nambari 7 inaitwa al-ishqu. Ishqu ni mapenzi yanapelekea utata. Unasikia watu wanaua, wanafanyaje, lakini hatuamrishani kuua, bali tunaamrishana kupendana. Tunapooa tusitamaniane, bali tupendane. Wa ila hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.